Wanamichezo ni washikaji ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kwenye endorsement deals, lakini pia kwenye mishahara yao ambao wanalipwa. Nje na mishahara pia, mwanamichezo inabidi ufahamu kwamba wao pia wana biashara zao bwana. Mtu kama Cristiano Ronaldo anamiliki brandi kubwa sana ya Cristiano Ronaldo ambayo inafahamika kama CR7. Ni brandi ambayo inatengeneza vitu vingi sana. Sasa ukitoa mishahara na madili ambayo anapata, pia biashara yake ambayo anafanya inamuingizia mkwanja mrefu. Sasa mikononi mwangu nina listi kamili ya wanamichezo ambao wameingiza ama kutengeneza pesa nyingi kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2020 2021. Na nafasi ya kwanza anaikamata Conor McGregor, mshikaji ambaye anapiga ile kickboxing ambayo kwa jina maarufu inafahamika kama UFC Fight. Yeye ametengeneza dola za Kimarekani milioni 180 ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 417.4 za Kitanzania ukikonveti kwetu sisi hapa kibongo bongo. Nafasi ya pili anaikamata Lionel Messi La Pulga ambaye yeye anatengeneza na ametengeneza mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 130, na ukikonveti kibongo bongo unapata shilingi bilioni 301.4 za Kitanzania. Hiyo ni nafasi ya pili ambayo inakamatwa na Lionel Messi La Pulga, huku nafasi ya tatu anaikamata Cristiano Ronaldo kutokea Juventus, mshikaji ambaye anamiliki brandi kubwa ya CR7 ambayo inatengeneza vitu vingi ikiwemo nguo, viatu, mabegi na vitu kama hivyo. Sasa yeye amekamata nafasi ya tatu ambapo yeye ameingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 120 ambapo ukikonvert kibongo bongo unapata zaidi ya shilingi bilioni 278.2 za Kitanzania. Huku nafasi ya nne inakamatwa na mwamba huyu ambaye anafahamika kwa jina la Dak Prescott, mshikaji ambaye anapiga huyu Dallas Cowboys, ambaye kwenye nafasi ya nne ametengeneza dola za Kimarekani milioni 107.5 za Kimarekani. Sasa ukikonvert kibongo bongo unapata zaidi ya shilingi bilioni 248.1 za Kitanzania. Inakamatwa na LeBron James ambaye yeye ameingiza dola za Kimarekani milioni 96.5 ambapo pia nikikonvert kibongo bongo inakuja zaidi ya shilingi bilioni 222.6 za Kitanzania. Ni jinsi gani mkwanja unaonekana kuwa mrefu sana huu. Nafasi ya sita anaikamata Neymar Junior da Silva dos Santos, raia wa Brazil ambaye anasakata kabumbu klabu ya PSG. Yeye ametengeneza dola za Kimarekani milioni 95 ambapo ukikonvert kibongo bongo unapata zaidi ya shilingi bilioni 220 za Kitanzania, ambapo hiyo ni pesa ya kibongo bongo. Nafasi ya saba inakamatwa na Roger Federer, mshikaji ambaye anakipiga kwenye masuala ya tennis na nini. Yeye ameingiza dola za Kimarekani milioni 90 ambapo nikija kuikonvert hapa kibongo bongo unapata zaidi ya bilioni 208.7 za Kitanzania. Ni mabilioni hayo ya mapesa washikaji ambao wanaingiza. Lakini pia nafasi ya nane anaikamata mshikaji maarufu sana kwenye mchezo wa Formula 1, namzungumzia Lewis Hamilton ambaye pia ametengeneza heshima kubwa sana kwenye mchezo huo, naye ameingiza dola za Kimarekani milioni 82. Nikija kuikonvert hapa kibongo bongo napata zaidi ya bilioni 190.1 za Kitanzania. Nafasi ya tisa inakamatwa na Tom Brady ambaye anakipiga kwenye klabu ya Tampa Bay Buccaneers, yameingiza dola za Kimarekani milioni 76 ambapo nikija kuikonvert kibongo bongo inakuja zaidi ya bilioni 176.2 za Kitanzania. Huku nafasi ya 10 anaikamata Kevin Durant kutokea Brooklyn Nets, mshikaji ambaye anakipiga mpira wa kikapu nchini Marekani. Yeye amekamilisha idadi ya nafasi 10 za juu ambapo ametengeneza dola za Kimarekani milioni 75 ambapo ukija kuikonvert kibongo bongo unapata zaidi ya bilioni 173.9 za Kitanzania. Ni jinsi gani wanamichezo wanatengeneza mkwanja mrefu sana kwenye masuala ya pesa na nini na mabiashara yao ambao wanafanya. Sasa hiyo ni listi ambayo imetolewa kwa mujibu wa jarida la Forbes, na tunafahamu jarida la Forbes ni moja kati ya vyanzo vya kuaminika kwa 100% kwamba ukitajwa na hilo jarida basi ujue wewe kweli pesa yako sio ya chenga chenga nyingi. Nikukumbushe tu Kylie Jenner aliwahi kuandikwa kwenye jarida la Forbes, lakini baadaye walikuja kugundua kwamba information zilikuwa za uongo na wakaitoa hiyo taarifa kwamba information za Kylie Jenner sio za kweli, hana utajiri wa hicho kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimetajwa. Nimekusanywa kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Edmula, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Ulikuwa unaamini kwamba Conor McGregor anaweza kuwa kwenye nafasi ya kwanza? Wengi mlijua ni Cristiano Ronaldo na Messi, lakini kuna kina LeBron James, kina Kevin Durant, Kina Roger Federer, kina Lewis Hamilton kwenye idadi ya top 10 ya washikaji ambao wametengeneza mkwanja mrefu. See ya.